Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Lakini miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na Umoja wa Ulaya umeshindwa kukubaliana juu ya vikwazo vipya kwa ajili ya Urusi. Umoja wa Ulaya katika mikutano yake iliyofanyika katika siku za hivi karibuni, miongoni mwa mikutano hiyo ni mikutano ambayo imefanyika huko Brussels, ni kwamba wanachama wa umoja huo wameshindwa kupitisha vikwazo vingine kwa ajili ya Urusi. Inatajwa kwamba baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya yamezuia mapendekezo ya mpango wa 15 wa vikwazo vinavyolenga Urusi, na hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters ambalo limeripoti likiwanukuu wanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya huko Brussels. Umoja huo umepitisha msururu wa vikwazo dhidi ya Moscow ili kuonyesha uungwaji mkono wa Kiev baada ya mzozo kati ya Urusi na Ukraine kushika kasi mwaka 2022, na kifurushi cha hivi punde zaidi cha vikwazo kimeripotiwa kulenga kundi la meli zinazosafirisha mafuta ya Urusi. Kushindwa kupitishwa kwa vikwazo hivyo siku ya Ijumaa ya Desemba 6 kumeripotiwa kulikuja kwa sababu ya kutokubaliana juu ya kuongezeka kwa muda wa kampuni za Umoja wa Ulaya kujitenga na Urusi, vyanzo vya kidiplomasia vimeeleza. Wakati shirika la habari la Reuters halikubainisha nchi mbili zilizopanga, shirika la habari la Politico lilisema kwamba ni nchi ya Latvia na Lithuania. EU inakusudia kuanzisha tena majadiliano kuhusu kifurushi hicho baadaye. Moja ya masuala ya kambi muhimu hiyo iliyokuwa na mzozo juu ya usafirishaji wa bidhaa za mafuta kutoka Urusi, wakati EU ilipiga marufuku uagizaji wa mafuta mengi kutoka Urusi tangu mwaka 2022. Jamhuri ya Czech, Slovakia na Hungary zilipokea misamaha kwa vile hazikuweza kupata wauzaji wengine na hazikuweza kupata bidhaa hizo kwa urahisi, na hivyo zikaruhusiwa kununua mafuta moja kwa moja kutoka nchini Urusi. Hata hivyo, bado kuna sintofahamu ndani ya Umoja wa Ulaya, hasa katika vikwazo hivi vinavyowekwa na jumuiya hiyo ya Ulaya. Lakini sababu kubwa ni ile inayotajwa kwamba ni kutokana na ukweli kwamba baadhi ya mataifa yameanza kuyumba kiuchumi kutokana na vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Urusi. Umoja wa Ulaya umepata njia ya kupata gesi kutoka Urusi chini ya mpango uliowekwa kuisha siku ya Alhamisi. Kampuni ya kusafirisha mafuta Slovakia Slovnaft inayomilikiwa na MOL ya Hungary iliweza kuendeleza kuuza bidhaa za mafuta za Kirusi kwa nchi kama vile Czech. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, wanasema kwamba haina haja ya kuongeza muda wa utaratibu huo kwa zaidi ya miezi 6 kwa sababu ilikuwa ikijiandaa kubadili bomba lililoboreshwa kutoka Italia hadi Ujerumani. Bratislava alitaka nyongeza ndefu. Hata hivyo, maafisa wa Ukraine waliohusika katika kuunda vikwazo hivyo walisema mwezi uliopita kwamba wangelenga watu 50 pamoja na mashirika 30 ya kisheria kutoka angalau nchi nane zikiwa ni pamoja na Serbia, Iran, China, India, Umoja wa Falme za Kiarabu na Thailand zilizotajwa kuwa nchi zinazosaidia Urusi kupata vipengele muhimu kwa tasnia yake ya kijeshi. Ukraine pia ilisema vikwazo hivyo vitawalenga maafisa wa Korea Kaskazini waliohusika katika kutuma wanajeshi nchini Urusi. Kiev imeishutumu Pyongyang kwa kutuma zaidi ya wanajeshi 10,000 kuisaidia Moscow, lakini haijatoa ushahidi wowote wa kuwepo kwao. Hata hivyo, inaelezwa kwamba wakati Umoja wa Ulaya wakitafakari ni namna gani ya kuweza kuidhibiti Urusi, ni kwamba Urusi iliweza kujitanua zaidi kwa kuwa na marafiki wa kutosha na kutengeneza mahusiano mengi ya kimataifa, na ndio jambo ambalo limeisaidia taifa hilo la Urusi kuweza kukwepa vikwazo hivyo na kwamba vikwazo hivyo vikashindwa kuiathiri moja kwa moja nchi hiyo. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nchi za Ulaya hasa Umoja wa Ulaya kupitia mikutano yake huko Brussels wanaotofautiana kwa ajili ya kuweka vikwazo dhidi ya Urusi, na ni kutokana na hali mbaya ya uchumi ambayo inayakabili baadhi ya mataifa katika umoja huo. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.